Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah amesema kazi ya kutafsiri muswada wa sheria unaoanzisha mchakato wa kupata katiba mpya na kuunda tume itakayokusanya maoni iko katika hatua ya mwisho na kwamba Bunge limeongeza vituo vya kukusanya maoni kutoka vituo vitatu vya awali hadi 14.
Dr. Kashililah ametoa ufafanuzi huo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jafar Haniu jijini Dar es Salaam, ambapo pia ametolea ufafanuzi suala la muswada huo kuletwa kwa hati ya dharura au la.
Hii katika mswada huu ambao umeonekana kuwa una mvuto mkubwa kwa wananchi, kamati imejipanga kama ambavyo umesikia mwenyekiti akitoa taarifa. Kamati itakwenda katika maeneo zaidi ya 14 nchi nzima ili kuchukua maoni ya wadau ambao ni vikundi mbalimbali vya kijamii. Lakini kinachofanyika ni kwamba sasa hivi kamati itakuwa na utaratibu kwa makundi yale ambayo yana nafasi kubwa na kauli kubwa, yanaandikiwa na kuombwa yatoe maoni yao kwa maandishi.
Mswada ulishawasilishwa bungeni na ukaonekana kwamba muda hautoshi na ndipo ukatakiwa kwamba urejeshwe tena. Sasa napenda kufahamu kwamba utarejeshwa kwa mfumo upi, katika kile kinachoitwa hati ya dharura ama katika mfumo wa kawaida?
Lakini kwa mujibu wa kanuni za Bunge, mswada hauwezi ukarudi bungeni katika hatua inayofuata ya kusomwa mara ya pili na majadiliano mpaka mwenyekiti wa kamati atakapokuwa ameridhika kwamba kamati imekamilisha zoezi zima la kuchambua na kupata maoni ya wadau. Endapo kamati itaona haijajitosheleza kupata maoni ya wadau au maoni ya kamati yenyewe au ya wataalamu, basi kamati inaweza ikamwandikia spika kwamba mswada ule usiendelee katika hatua inayofuata mpaka kamati itakapomaliza kufanya kazi. Hili ndio jambo ambalo limejitokeza katika hatua hii kwamba kamati sasa ilipoona ilimwandikia spika na spika ushauri kwamba basi kamati na mchakato wa kupata maoni kwa wadau mpaka itakapomaliza. Asante sana. Karibu.
Ni mahojiano hayo ya mwandishi wetu Jafar Haniu kama alivyokuwa akizungumza na katibu wa Bunge Dr. Kashililah kuhusu swala.